Of course msanii CMG Darassa kutokea Tanzania ameweza kuachia cover ya albamu yake mpya kabisa ambayo inatarajiwa kudondoka mwaka 2025. Utakumbuka Darassa ashaachia albamu yake ambayo ilikuwa inaitwa The Slave Become a King, ambayo ilikuwa ni moja ya albamu ambayo ilifanya vizuri sana kwenye upande wa Bongo Flava na ilikuwa imesumbua sana upande wa East Africa. This time around Darassa amekuja na albamu nyingine kabisa nayo inaipa jina Take Away the Pain, ambapo humu ndani kuna collaboration 15 tuweze tukazifahamu moja badala ya nyingine, lakini kabla tujafika huko, as you know, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu na notification kwenye simu yako ili kwanza kuzipata update ambazo zinaanguka moja kwa moja kupitia simu yako. Ya kwanza kabisa inaitwa Intro Take Away the Pain. Hiyo ni Intro Take Away the Pain. Sasa nafasi ya kwanza au ngoma ya kwanza inaitwa Sipping Wave Smoking Life, lakini ya pili inaitwa Uoro, ya tatu inaitwa Pull Up Vis Kondera, ya nne ni Breakdown Alikiba, ya tano ni Barabara, ya sita ni Mazoea featuring Harmonize, ya saba ni Love is Crazy featuring Zack Brown na Kondela, ya nane inaitwa Romeo featuring Zuchu, ya tisa inaitwa Lock of My Heart featuring Zack na Kondela, 10 inaitwa Looking for You featuring Mbosso, 11 inaitwa Down for You featuring Bien, 12 Tulia na Mimi featuring Jay Melody, 13 Sina Pressure featuring Jovia, 14 ni Channel na 15 ni Reasonable Man. Sasa producers ambao wamehusika kutengeneza hits zote, wa kwanza naitwa Cannibal Creator, wa pili anaitwa Kapipo Beat, watatu anaitwa Ijibo na wanne ni Fox Merit, wa sita anaitwa Tron, wa saba S2 Keys, wa nane Element L na wa tisa ni Aba. Lakini kwa upande wa mixing na mastering, The Mix Killer, executive producer ni Kim Master. Ni albamu ya kwake Darassa ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 7 mwaka mwezi wa pili mwaka 2025. Inakuwa albamu ya pili kwa upande wake. As you know kwamba ya kwanza ilikuwa inaitwa Slave Become a King. What's happened? Albamu hii inaenda kuwa vipi? Achia comment yako, mimi nitapita baadaye kupita nayo. Mimi naitwa Chris JR all the way kutokea Tanzania, the man of the entertainment. Always inakuwa hapa kukusanua kile kitu ambacho kimeweza kuhappen na kuweza ku blow up. Show up, see you later.